Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa jina anaitwa Harith Omar Hilal almaruf Twabyyb Decoration kutoka Saateni Zanzibar. Leo tupo katika mwendelezo wa kipindi chetu cha Men Wedding Decoration kutoka Omix Online TV. Endelea kusubscribe, like pamoja na kushare katika YouTube channel yetu. Asante. Leo tutaenda kujifunza mfungo wa Oman style kwa hapa Zanzibar unaotumika sana kwa maharusi. Naye kijana wangu ambaye ndio tutamtumia leo kama ni role model. Na leo tutapata mwendelezo wa mfungo wetu wa Kiomani. Tunaye maalimu wetu Zubair Ibrahim Ahyad, na tutaanza kama ifuatavyo, hatua kwa hatua. Naomba tuwe pamoja mpaka mwisho wa kipindi chetu hiki. Tunaanza na kofia yake kwa kuiweka sawa, bimaana hichi kipaa alichokiweka mwenyewe na kiondosha ili kiweze kilemba kukaa na kutulia sehemu yake. Inshallah. Mfano ni kama hivi ninavyoona hapa mbele hapo tayari maandalizi yenyewe yanakuwa namba yenyewe anasema pembe tatu, ila tunaangalia na kanzu ambayo alioivaa yeye jamaa ambaye anahitaji kufungwa. Kama huyu jamaa wetu wa leo kanzu yake ni kijivujivu, kwa maana lazima tupate kilemba cha kijivujivu. Haitowezekana kwamba kavaa kanzu rangi ya bluu tukamfunga kilemba rangi kijani, hapo haitoleta picha nzuri. Sasa tutaanza kwa kilemba cha kichwani. Tutakianza kama hivi ambavyo tunaona kwamba hii kofia isiyo yenye kuonekana, kwa mfano kama huu hapa, na kukianzisha kama ifuatavyo. Kwa kupata mwendelezo, tunaanza na layer tatu ambazo kama hizi ambazo nilizoanza hapa mwanzo, kwa ajili ambazo zinaweza zikampendezesha yeye huyu ambaye anafungwa. Hizi ambazo naziona wewe hapa, hizi ndo layer au wenyewe wanaita partition. Kila mtu na jina lake. Unajua elimu ni bahari. Baada ya partition tunaweka ni vitu ambavyo wanaita ni visikio hivi hapa, ambavyo ndo ambavyo vinapendezesha kilemba kwa mfungo huu. Na hapa unakitafuta kisikio ambacho cha pili hichi kama ambayo tuliweka huko mwanzo, ila vinatakiwa ni viwe vyenye kufanana kama hivi ambavyo tunakiona, bila kumchosha bwana harusi wetu. Naweza tukakiacha hichi na kuzitafuta hizi nyusi ziwe zenye kuonekana, sababu hizi ndo zinazompendezesha. Naendelea kukiweka sawa. Kama utahitaji partition ama layer ziwe ni nyingi sana, hapa ni ambapo unaweza ukazifafanua au ukaziweka ambazo zinaweza zikakutosheleza. Elezo kama tunavyouona hapa, najaribu kuendelea kuweka partition zetu kama unavyoziona hizi hapa. Leo tumeziweka mpaka hapa ni 4, ila unapohitaji mwenyewe hata zikiwa 6 9 zinaendelea kuwa, lakini kwa bwana harusi na kilemba hichi cha Kiomani zinapendeza ni 3, zimezidi ni 5. Sio partition kama ambavyo tunafunga sisi Wazanzibari wengine kwa ajili ya mashindano tena. Tunavyoangalia hapa ni umaridadi ambao kilemba utakifunga kitapendeza, na hichi ndio sura yetu ya mwisho ambayo itakayempendezesha yeye huyu jamaa kwa mfungo wetu huu wa Kiomani.
Kwa upande wa kilemba chetu cha juu kama unavyokiona tayari kimeshakamilika hichi hapa. Bismillah, mashallah. Si uchawi, ni uwezo binafsi. Hata kama wewe utahitaji kujua, basi usiache kusubscribe, kulike pamoja na kushare. Tunaendelea na jambia, usituache mkono, tuendelee na hatua yetu ya pili ya upande wa jambia. Jambia zetu ni kama hizi hapa unavyoziona. Kwa mwendelezo atasimama kiongozi wetu hapa ili tuendelee kumpendezesha.
Sijaambiwa kusimama.
Tutaiweka sehemu yetu hii hapa ambayo nakshi yake ilipoanzia hapo ya hiyo kanzu, mkono huu sawasawa na kuifunga ni kama kawaida hivi. Na kwa huu mwendelezo tunaona hapa ni kwa ajili kama ni kanzu itakuwa ni pana, lazima uiweke sehemu ambayo haitochusha kama hivi ambavyo ninavyofanya mimi hapa, na matumbo tumbo yote haya kutoonekana. Na hichi ni kilemba kwa ajili ya kiunoni hapa, wafungaji wenyewe tunaita shali kama mnavyokiona hichi hapa. Kwa kukianza tunaanzia hapa katika hii jambia yake, na kilemba hichi ambayo kinapendezesha sana kifike mpaka hapa nilipokiweka mie kwenye magoti hapo, sio mpaka chini ikaburutika. Tajiri umetulia mpwela wangu.
Sure.
Akizungusha kilemba mpaka mahali ambapo kilipofikia hichi cha mwanzo ni kwa ajili ya kukaa sawa sawa. Hakitakiwi kiwe kama hivi kwamba hichi cha chini kiwe kirefu, cha chini kiwe kifupi. Ikifika hatua kama hii inabidi tukianze tena upya, nakifungua kwa kukirejea tena. Hapa makisio yangu mimi kinaweza kikawa ni chenye kukaa sawa sawa bila kukuchosha. Pata mwendelezo kutoka Omix Online TV. Nasikia mbwembwe hizo.
Nasikia vionjo.
Okay. Kwa ajili ya kuleka sawa hili jambia, inabidi kilemba ukipitishe chini ya hichi kilemba cha mwisho ambacho ulokifungia hapa, kukiweka sehemu yake sawa sawa kama hivi ambavyo nilivyokufahamisha, ndivyo ambapo tulivyoona hivi hapa tayari. Bwana harusi kama bwana harusi wa Zanzibari au Omani wenyewe ambao tunawafuata Zanzibar, kwa sababu wenyewe wanakuambia Zanzibar ndo Maka ndogo, Maka ndo Arabu wenyewe wa Omani. Hapa kwa kuendeleza vipambo vidogo vidogo ni tasbihi kama hizi hapa mama tunaziona hapa ofisini kwetu, naangalia ambayo imefanana na hichi kilemba ulichomfunga,
Sahau.
na
Ona leo.
mambo madogo madogo kama wanja. Lete perfume huko hapo.
Mapambo madogodogo kumalizia kama ni wanja,
Usije ukanichocha taratibu,
ni mapambo madogo madogo kwa kumalizia hapa kama ni wanja, kama tunavyoona hapa, uwanja wa mbali kwa ajili ya mwanamme, sio uwanja ambao ule wenye kukoza kwa ajili ya mwanamke, hapana.
unaonesha tu usije ukanichocha.
Na haliudi ndogo ndogo tu alosunia Mtume, sio ambazo zitakera watu wengi. Chota humu pakaze hivi, tia shingoni. Miongoni mwa vitu ambavyo vinaweza kuendelea kupendezesha bwana harusi, kwa sababu wanasema rahatul harusi al-yaum, kwa maana hiyo anatakiwa awe ni mwenye kutokea pekee. Ni swaifu hii hapa, ni pambo kwa ajili ya harusi, sio kwa ajili ya vita. Na hapa ndo tumefikia hatua yetu ya mwisho kwa mfungo wetu wa Kiomani huu, kama tunavyomuona kijana wetu hapa. Bismillah, mashallah. Usiache kusubscribe, kulike pamoja na kushare YouTube channel yetu Omix Online TV.